Bwana mtazamaji wa Timamu TV, pita pita za huku na kule, nimekutana na Man Water, Mani Maji, mzee wa Kombe Nenga. Huyu jamaa anafanya ngoma nyingi sana za Alikiba. Kama unamfahamu 20% ni mmoja wa wasanii ambao wametoka kwenye mkono wake. Brother, mambo vipi?
Kama kawa ni aje?
Kwanza hongera kwa kuendelea ku maintain mpaka leo.
Nashukuru sana na namshukuru Mungu pia.
Kitu gani kinafanya Man Water mpaka leo anaendelea kusimama na alama yake ya mziki?
Creativity, ukongwe, creativity, yani ubunifu zaidi, kwa sababu ukishakuwa na experience muda mwingi, na tumeona katika nyakati tofauti miziki inavyokuja na kubadilika, tumejaribu kumaintain yani mambo ambayo tumetoka nayo zamani, tukapinduka kwenye soko jipya, hivyo hivyo, kuwa na time pia ya kufikiria zaidi.
Umejaribu kulizungumzia soko jipya. Kwa upande wako soko jipya wewe unalionaje? Linastahili kweli wa Tanzania tunabeba mziki wetu au tunaurudisha nyuma?
Kwa sasa hivi kitu kinachofanyika ni watu kupata ugali, yani umeelewa? Umo umo katika kupata riziki, inawezekana pia tunatoka kidogo kwenye reli, yani timing tunatoka, kwa sababu tunaweza tukajikuta tunafanya miziki ambayo aidha tuna support miziki ya watu wengine bila kujijua, lakini washabiki wetu au watu wanaotuangalia wameridhika. Umeona, unajua tunafanya muziki katika nyumba ambayo wengi hawajui muziki. Kwa hiyo yani hata ukipiga kelele tu ina maana katika uzuri ubora umepromote, watu wanapokea. Kwa hiyo itatuathiri labda baadaye sana, baada ya vitu kujichuja sasa, ukweli unabaki na ule uongo uongo, muziki wa kiuongo uongo. Lakini tuzidi kuwaombea pia wanaotusupport, yani hao wanaotufuatilia muziki, kwa sababu wafunguke, yani knowledge ya kutambua kitu kizuri, kwa sababu ushabiki ndo umezidi zaidi ya yeah.
Kuliko ukweli? Man Water, wewe kwa upande wako umekuwa ni mtu ambaye kwenye game hupo miaka mingi. Tunaliangalia hili. 20% ni mtu ambaye umefanya naye kazi kwa muda mrefu mpaka kukusanya tuzo zaidi ya 6. Unahisi 20% amekosea wapi mpaka leo hii amepotea kwenye game?
20 hajakosea, yuko sawa, isipokuwa kila kitu kina wakati na kuna maisha mengine huwa yanaendelea mbali na muziki. Tunapomzungumzia mwanamuziki, sio every time ukaendelea kumsikia. Tumeona hata tulikuwa tunawafahamu kina Rakeli, kuna Puff Daddy, lakini sasa hivi tuna kina Omario, kuna Chris Brown. Yani rotation lazima iwepo, yani kama gurudumu inaenda hivi, inapanda kashata hii na kuja hii, au vipi? Kwa hiyo tuwape time, as long as bado wanaishi, Mungu anawajalia afya na maisha yanaendelea, hamna shida.
Wewe umekuwa unafanya mara nyingi ngoma na mtu mzima King Kiba. Labda tuambie, kufanya kazi na mtu kama King Kiba kuna ugumu gani au kuna urahisi gani unaupata?
Urahisi ni kwa sababu nafanya na mtu anajua sana, lakini ugumu na kwa sababu nafanya na mtu anayejua sana. Yaani hivi vitu vyote viwili vina urahisi na ugumu wake. Urahisi ni kwamba unafanya na mtu anayejua sana, kwa hiyo kukosea ni nadra. Lakini ugumu katika kufanya na mtu anayejua sana, hawezi kukubali kitu miayusho, yani ana challenge. Hapa sio, kwa sababu naye ana kitu anajua, sio kama unambuluta yani. Kwa hiyo kuna wasanii ambao tunawatengeneza tu sio, lakini kuna msanii pia mnatengenezana.
Producer anashirikiana na msanii kutengeneza kitu.
Kwa hiyo huo pia ni ugumu, kwa sababu unaweza kushangaa mkachukua muda mrefu sana kuelewana katika ngoma. Yaani yeye aridhike na mimi niridhike, kwa sababu ni mafahari wawili washakutana.
Kumekuwa na hili la mashabiki kwenye mitandao, tunaona wapi masuala ya Alikiba na Diamond. Unahisi siku ambayo Alikiba ataachana na mziki kutakuwa tena hamna Diamond?
Sidhani. Yaani kila mmoja anajitegemea, kila mmoja ana soko lake, kila mmoja ana aina yake ya muziki, hawaingiliani. Isipokuwa hizi ni ushabiki tu wa nje. Umeona, na namna ambavyo muziki wetu tumeshautengeneza kwenye mitandao. Lakini in reality kila mmoja anaweza akafanya show yake akajaza. Nafikiri hawategemeani hawa jamaa.
Vipi, mitandao inaua soko la mziki kama ulivyosema au inakuza soko letu mzee?
Mitandao ina challenge. Natoka ije imesababisha watu wawe wana struggle ku maintain, kwa sababu hii ni namna pekee ya kupata stories za kwa details, yani kwa ndani, kwa sababu mtandao unazama hadi kitaani. Ukifanya miayusho tu watu wanakupandisha, umeona?
Pandisha kama ni YouTube nini, tayari unaanza kujishtukia. Tumeona watu wengi wanatubu kwenye mambo mengi ambayo wameyafanya kwa masiara katika kutojua umuhimu wa mtandao. Kwa hiyo mtandao kwa kiasi fulani mimi nasema unayo mchango mkubwa kwa sababu umekuja kama challenge yani. Na haya mambo mbele yapo. Kwa kwetu sisi imekuja mageni, ndio maana unaona watu wana struggle nayo, lakini ukielewa utakuwa unaishi kwa discipline, unafanya vitu kwa discipline ukijua kwamba anytime watu wanaweza wakapata matukio yako kwa haraka. Ingawa pia tunashukuru TCRA wana utaratibu. Sasa hivi vitu vitakuwa vipandi kienyeji, watu wanakupigia simu, wanakuvuta, wanakuchallenge pia. Yeah.
Mimi niseme shukrani kwa time yako bro.
Bwana, pamoja sana.
Poa poa.